Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunashukuru Mungu kwa yote ambayo anazidi kututendea. Tunaambia Mungu ni asante kwa maisha ya kila mmoja wetu. Tunaambia Mungu ni asante kwa kila jambo. Tuzidi kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tuzidi kumtumainia Mungu. Ndio huyu Mungu ataongoza maisha yetu, atatutetea, atatufungulia njia. Tusiyumbe, tuweke tu matumaini yetu, tuweke tu imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka Injili ya Marko sura ni ya 5 mstari wa 21 hadi 28. Yesu alivukia tena upande wa pili wa ziwa kwa mashua. Umati mkubwa wa watu ukakusanyika mbele yake, naye akawa amesimama kando ya ziwa. Hapo akaja mmojawapo wa maofisa wa sunagogi aitwaye Yairo. Alipomwona Yesu akajitupa mbele ya miguu yake, akamsihi akisema, binti yangu mdogo ni mgonjwa karibu kufa. Twende tafadhali ukamwekee mikono yako, apate kupona na kuishi. Basi Yesu akaondoka pamoja naye. Watu wengi sana wakamfuata, wakawa wanamsonga kila upande. Mmojawapo alikuwa mwanamke mwenye ugonjwa wa kutokwa damu kwa muda wa miaka 12. Mwanamke huyo alikuwa amekwisha sumbuka sana kuwaendea waganga wengi, na ingawa alikuwa amekwisha tumia mali yake yote, hakupata nafuu, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Alikuwa amesikia habari za Yesu, na hivyo akaupenya msongamano wa watu kutoka nyuma, akaguza vazi lake. Alifanya hivyo maana alijisemea, nikiguza tu vazi lake nitapona. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, nikiguza tu vazi lake nitapona. Sihitaji mambo mengi. Ninachohitaji ni kuguza tu vazi lake nami nitakuwa vizuri. Ninachohitaji ni kuguza tu vazi lake nami nitapona. Ninachohitaji ni kuguza tu vazi lake nami mwili wangu utakuwa vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Hivyo ndivyo huyu mama ambaye alikuwa na shida ya kutokwa na damu alijiambia. Uponyaji au muujiza unahitaji hatua, upige hatua. Nikifika tu hivi kwa Father nitakuwa vizuri. Nitapona. Mambo yangu yatafunguka. Nitaweza kukutana na muujiza wangu. Nikifika tu hivi, nikiguza tu hivi vazi lake, nitakuwa vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Nitakuwa vizuri, Mambo yangu yataenda mbele vizuri, nitapata amani na nitaweza kukutana na mambo mengi yake Mwenyezi Mungu. Ni kuweka imani kwake Mwenyezi Mungu. Ni kuweka matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu. Vazi tu ndio nataka nishike, nitapona. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo siku ya leo unakumbushwa kuwa mtu wa imani, mtu ambaye utasema naenda kupiga hatua, nisonge kwenye altari ya Mwenyezi Mungu na nifike niweze kukutana na uponyaji wangu kutoka kwa Kristo. Huyu mama ambaye alikuwa anatokwa na damu ilimgharimu hatua ya imani, na hapo akakutana na uponyaji wake. Mbona mimi na wewe tusikutane na uponyaji? Piga hatua ya imani, songa kwake Mwenyezi Mungu, songa kwake Mwenyezi Mungu, naye atakuponya, naye atakuweka vizuri. Mtumainie Mwenyezi Mungu, msadiki Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Msadiki Mwenyezi Mungu, sadiki tu Mwenyezi Mungu, ndio muujiza utendeke katika mikononi mwako. Hatuhitaji mambo mengi, ni wewe tu na imani yako kwake Mwenyezi Mungu, na msadiki Mungu, na Mungu anatenda. Huyu mwanamke ambaye alikuwa anatokwa na damu ni imani tu. Nataka niguze vazi hivi, hata sitaki aniombee vazi lake. Alijua kwamba yani kila kitu chote cha Kristo kitamfikishia nini? Uponyaji. Alijua kwamba pia sio rahisi kumfikia huyu Kristo. Kwa hivyo hata nikiweza kushika tu pindo la nguo yake, niweze kugusa tu vazi lake hivi, mimi najua uponyaji utanifikia. Ninaamini uponyaji utanifikia. Tumsifu Yesu Kristo. Uponyaji utanifikia. Uponyaji utanifikia. Tuweke imani kwake Mwenyezi Mungu, tuweke matumaini yetu kwake Kristo, na Mungu atajibu haya maombi.
Kwenye somo letu ambalo tunatafakari siku ya leo, naona jinsi watu wengi wanamfuata Kristo. Wanamfuata Kristo wakutana na uponyaji. Wanamfuata Kristo wakutana na mwanzo mpya. Wanakutana na Kristo. Wanapokutana na Kristo wafunguliwe njia zao. Walimfuata Kristo. Je, wewe unamfuata nani? Watu wanamfuata Kristo na unafukuzana na wachawi na waganga. Watu wanamfuata Kristo, sijui na unafanya vitu zako tu zenye sijui ni gani. Weka imani yako kwake Mwenyezi Mungu, mfuate Mungu, mtumainie Mungu, msadiki Mungu, kuwa mtu wa sala, na Kristo atafungua mambo yako. Amina. Kristo atakufungulia mambo yako. Kwa hao watu ambao walikuwa wanamfuata, hapo akaja mmojawapo wa maofisa wa sinagogi aitwaye Yairo. Alipomwona Yesu akajitupa mbele ya miguu yake, akamsihi akisema, binti yangu mdogo ni mgonjwa karibu kufa. Alinyenyekea mbele ya Kristo, ndio kujitupa, alisarenda. Kujitupa mbele ya Kristo ni kusarenda. Kujitupa mbele ya Kristo ni kusarenda. Unajiachilia kabisa mbele ya nani? Ya Kristo. Huo ndio kujitupa mbele ya Kristo, alisarenda. Mimi sina mahali pengine nitapata msaada, najua msaada wangu unatoka kwako wewe Mwenyezi Mungu. Unajua mambo yako inafungukia kwa mikono za nani? Za Mwenyezi Mungu. Mambo yako inafungukia katika mikono za Mungu. Kwa hivyo kuja kwake Mwenyezi Mungu, surrender. Watoto wako ambao ni wagonjwa, wewe mwenyewe ambao kuna changamoto pale na hapa na pale, kuja kwake Mwenyezi Mungu, naye atakuweka vizuri.
Naye atakuweka vizuri. Atakuweka vizuri. Binti yangu mdogo ni mgonjwa karibu kufa. Ya, ukisikia mtu anasema niko na mgonjwa karibu kufa, inamaanisha ameanza hata kukata tamaa, ameanza kupoteza matumaini. Huyu mtu mgonjwa wangu, je, atapona? Sina uhakika, sijui itakuwaje. Je, atapona? Huo ndio wakati kimbilia Kristo. Unaona kesi yako, hii kesi yangu naona ninalemewa. Mkimbilie nani? Kristo. Mkimbilie yeye ambaye ni dawa. Mkimbilie yeye ambaye ni kila kitu. Mkimbilie yeye ambaye ni kila kitu. Alisema twende tafadhali ukamwekee mikono yako apate kupona na kuishi. Anajua mikono ya Kristo ni ya uhai, ni ya kupeana uhai, mtoto wake ataishi. Anajua mikono ya Kristo ni ya kupeana uhai. Kwa hivyo atakapowekea mtoto wake mikono, Kristo atakapowekea mtoto wake mikono, mtoto atafanya nini? Atapona na ataishi, hata kufa jinsi alivyokuwa anafikiria mtoto wake atafanya nini? Atakufa. Mungu na atutetee. Mungu na atupiganie katika maisha. Mungu na atufungulie njia zetu. Tuende kwake. Tunapokuwa na wagonjwa kwa nyumba, tuende kwake. Pia tukatokezewa na kesi ingine ya pili. Watu wengine walikuwa bado wanaendelea kumsonga Kristo. Tukawa na huyu mama ambaye alikuwa na ugonjwa wa kutoka na damu. Kuna watu ambao wako na hii shida ya ugonjwa wa kutokwa na nini? Na damu. Wanatokwa na damu katika mwili zao. Hii ni spirit ya hasara.
Hii ni roho ya hasara katika maisha ya watu, ndio maana unatokwa na damu. Pia ni roho ya aibu, shame, spirit of shame, kwa sababu ukiwa umetokwa na damu huwezi kaa hata na watu, utaaibika, itabidi tena ukae nyumbani. Kwa hivyo ni roho ya kutaka kukutenganisha na watu. Ni roho ya kutaka kukutenganisha na watu. Usikie aibu, ukae nyumbani. Pia ni roho ya kusukumia ufukara. Kila wakati unapopata pesa zinaishia kwenye madawa na huoni mauponyaji. Hauoni uponyaji, hauoni mabadiliko yoyote katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio kazi ya hiyo roho, inataka umalize pesa zako zote ukijaribu kutafuta nini? Uponyaji. Na kila ambacho unatengeneza kinaingia kinatoka. Unapokula chakula kidogo umetengeneza damu tena inatoka, haikusaidii. Kutengeneza fedha zote zinaingia na kutoka, hazikusaidii, hazikusaidii hata kidogo, hata kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo unaposikia roho ya unatokwa na damu, spirit ya kutokwa na damu, magonjwa ya kutokwa na damu ni roho ya hasara. Unatengwa na watu, hauwezi jiendeleza kwa vyovyote vile. Namaanisha hata kama ni mama, huwezi shika mimba. Kila kitu yako inatoka. Huo ndio ugonjwa ambao huyo mama alikuwa nao, ugonjwa wa kutokwa damu kwa muda wa miaka 12. Hizi ni miaka nyingi, hii ni miaka nyingi sana. Mwanamke huyo alikuwa amekwisha sumbuka sana kuwaendea waganga wengi. Alikuwa ametembea kwa waganga wengi, lakini alikuwa bado hajapata uponyaji. Enda kwa waganga wengi, lakini bado hajapata nini? Uponyaji. Waganga wasaidii kuja kwa Kristo. Na ingawa alikuwa amekwisha tumia mali yake yote, hakupata nafuu, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Unajua watu wanapoenda kwa waganga wanatoa pesa huko, wanatoa nini, ng'ombe, mbuzi, magari, fedha nyingi wanatoa, lakini hawasaidiki. Kanisani ndio hamtoi.
Mali yake imetumika. Ndio nilikuwa nasema unaposikia ugonjwa kutoka na damu, hii ni spirit ya kufanya ukuwe maskini. Umetumia mali yako kwa ugonjwa ambao hata uponi. Kwa hivyo utaendelea kumaliza, kumaliza, kumaliza na uishiwe kabisa. Ni roho mbaya. Alikuwa amesikia habari za Yesu. Kwa hivyo alikuwa amesikia Yesu ni mponyaji, ukikutana na Yesu atakuondolea hizi vitu zote, utakuwa vizuri. Alikuwa amesikia, akachukua hatua. Unajua kuna watu wengine wamesikia kuhusu habari kuhusu Kristo lakini hawachukui hatua. Watu wengi wamesikia habari kuhusu Kristo lakini chukua hatua, shida. Chukua hatua uje upone, ukutane na Kristo, hawataki kuchukua hatua. Yeye alichukua hatua, akaupenya msongamano wa watu kutoka nyuma, akaguza vazi la Yesu. Na sio rahisi, watu watakwambia unatoka, rudi huko, unatusumbua huko mbele kumejaa, lakini yeye alisisitiza akaenda mbele. Wakati unaamua Kristo, songa mbele, sisitiza. Sisitiza na Mungu atakuweka vizuri. Mambo yako itaenda mbele vizuri. Mungu naye atakufungulia njia zako. Utakutana na ushindi. Utakutana na mema mengi kutoka kwa tari yake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Na unakuwa na imani. Imani ndio ilikuwa inampeleke, anapenya kwa watu, aenda shike vazi la Kristo na akapone. Tumsifu Yesu Kristo. Alisema nikigusa tu vazi lake nitapona, na kweli alipona. Mstari wa 29 anasema mara chemichemi ya damu yake ikakauka, akajisikia mwilini mwake kwamba ameponywa ugonjwa wake. Imani. Kila siku tunamguza Kristo katika Ekaristi, katika neno lake, katika Christian community. Tunaomba tukutane na uponyaji, tukutane na ushindi, tukutane na mambo makubwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo siku ya leo tunaomba Mungu, naomba kila mmoja wetu kaguze vazi la Kristo kwa imani, naye atakuweka vizuri, utapona. Acha kusumbukania huko nje. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, katika jina takatifu la Kristo nasema ni asante kwa Mwenyezi Mungu, nasema ni asante kwa kila mmoja wetu mahali hapa, nasema ni asante kwa yote ambaye Mungu anazidi kutenda katika maisha yetu. Tuendelee kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, tuendelee kuweka matumaini yetu kwa Kristo, tuendelee kumsadiki Kristo. Tunapomsadiki Kristo anatenda. Na siku ya leo tukaguze vazi lake na tutapona. Chukua hatua ya imani. Mungu tupe neema ya kuchukua hatua ya imani ya kwenda kuguza vazi la Kristo, tuweze tukapone, tukawe salama. Kula ambako maisha yetu imekuwa ngumu, tumeteseka kwa njia moja nyingine, tunapoguza vazi la Kristo tunaomba njia zifunguke. Naomba tukapate ushindi. Tunaomba tukapate uponyaji. Maana tunapokutana na Kristo hatubaki jinsi tulivyokuwa. Mwenyewe anatubadilisha na anatuweka vizuri. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kutembea. Kristo, kutana na mahitaji yetu mengine ya kimwili na ya kiroho. Njia zifunguke, tupate ushindi na tuweze kupata baraka nyingi kutoka kwa tayari ya Mwenyezi Mungu. Vifungo vyote vituachilie. Nguvu zote za hila za kishetani zituachilie. Damu ya Yesu ikanene mema katika maisha ya kila mmoja wetu. Pokeeni ushindi, pokeeni miujiza na baraka nyingi kutoka kwa tayari ya Mwenyezi Mungu.
Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Tuombee kweli, tushike imani na tukaguza vazi la Kristo, ili mahitaji yetu ambayo tunaomba tuweze kupata, wagonjwa wapone, njia zifunguke na tupate ushindi mkubwa kutoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu. Mama Bikira Maria na pia endelea kutuombea. Tuombee baraka nyingi, tuombee mema mengi ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio na wote ambao wamesikiliza somo. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwalinda. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.